Simba wanashinda moja, sasa wana safari ya kuelekea pale Afrika ya Kusini Aprili 24.
Ya, nafikiri kikubwa ni kwamba ulikuwa ni mchezo ambao unahitaji ukomavu sana ili kuweza kupata kile ambacho unataka, na kwa kiasi kikubwa nadhani Simba kwa ushindi wa goli moja ambao wameupata, pamoja na kwamba bado wana kazi ya kufanya, lakini wanastahili pongezi japo kwa uchache kwa kile kidogo ambacho wamekifanya, kwa sababu naona ulikuwa ni mchezo ambao Orlando aliingia kwa heshima kubwa sana kwa Simba, kwa maana alijaribu kucheza akiwa na namba kubwa ya watu kwenye eneo lao, lakini hawakuwa hasa wamekubali kupaki basi, lakini wanajaribu kucheza wengi zaidi kwenye eneo lao, na pale wanapopata mpira hawana haraka sana ya kwenda kwenye upande wa Simba first half, namna ambavyo Orlando walikuwa wanacheza. Lakini Simba mwanzoni walikuwa wanapambana kuhakikisha kwanza wanapata goli la mapema, hasa kwa kutumia speed ya wachezaji watatu ambao walikuwa wanacheza nyuma ya Chris Mugalu, kwa maana ya Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, ambao kikubwa ambacho nafikiri mwalimu kilichompa matumaini zaidi kwao ni namna ambavyo wote ni wazuri sana wakiwa na mpira mguuni, lakini pia wana kasi ya kupita kwenye space nyuma ya mabeki wa pembeni wa timu pinzani. Lakini kulikuwa na changamoto kidogo kipindi cha kwanza, namba ya wachezaji wa Orlando ambao walikuwa wapo kwenye eneo lao ilikuwa inawanyima zile space za kukimbia Bernard Morrison na wenzie waliokuwa wakicheza humu pembeni, na wanajikuta mara nyingi hata namna ya kupiga zile 1-2 walikuwa wanahangaika, na mara nyingi tukawa tunaona unakuta Sakho anakaa na mpira muda mrefu, analazimika kufanya hivyo. Bernard Morrison analazimika kukaa na mpira muda mrefu kwa sababu njia ambazo walikuwa wanategemea kupeleka mpira zilikuwa zinaonekana zimezuiwa. Lakini nafikiri second half bado mambo hayakuwa mepesi kwa Simba, japokuwa Orlando baada ya kuona amefanikiwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili alipata tamaa kidogo, alipata hamu, alijaribu kusema ngoja tujaribu kupush tuone kama tunaweza tukapata chochote tukiwa ugenini, lakini mwisho wa siku kule kupush kwake kulitengeneza zile space ambazo Simba walikuwa wanazikosa first half, na nadhani goli ni la kwanza kumpongeza Bernard Morrison kwa ni class kubwa sana ameionyesha, kwa sababu inawezekana wakati anakwenda anapambana kukimbiza mpira, kuingia na mpira ndani ya box la timu pinzani, ulishakuwa unaonekana ni mpira ambao ni 50-50, sio rahisi sana yeye kwenda kuwin, lakini tayari akili yake ilikuwa inacheza pia na akili ya beki.
Alianza kidogo tu
Anajua kabisa kwamba huu nikienda kwa sababu mlinzi anajihakikishia kwamba 100% mpira nakwenda kuucheza.
kucheza.
Muhimu mimi niende nikaingie kwenye eneo la tukio, hata nisipofanikiwa kutoka na mpira, lakini naweza nikaenda nikapata faida kwa kuifanya timu yangu ipate faida ya mkwaju wa penalty. Na ndicho ambacho Morrison amefanikiwa kukitengeneza, na Simba wanapata penalty ambayo inawapa goli. Na baada ya goli la penalty, Simba wakarudi sasa kuendelea kuwaheshimu Orlando, na wakawa wanasubiri kuangalia namna gani wanaweza wakawashambulia kwa kutumia counter attack, japokuwa hazikuleta faida kubwa sana kwa upande wao, lakini tumeona Orlando namna ambavyo pia walikuwa wana push kwenye zile dakika za mwisho. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa hesabu kali kali sana, na mwisho wa siku Simba wameweza kupata goli 1-0. Dakika 90 za kwanza zimemalizika, kuna dakika 90 nyingine ambazo nadhani pia tunasema hizi mechi za home and away mara nyingi ni mechi ambazo kila mechi huwa ina hesabu yake, na hesabu ngumu sana inakuwa ni ya mechi ya kwanza. Kwa sababu mechi ya kwanza kila mmoja hana mtaji, kila mmoja anatafuta kuutengeneza mtaji. Mechi ya pili angalau unakwenda kucheza ukiwa unajua sasa ninataka nini, kwamba kama mechi ya kwanza nilifanikiwa kupata mtaji mdogo, basi najua kwenye mechi ya pili nakwenda kutafuta kitu gani, natafuta sare, natafuta nini. Na mpinzani na hivyo hivyo mechi ya pili anajua kwamba kama nilipoteza ugenini, hii mechi ni must win kwangu mimi. Kwa hiyo naye anajua anahitaji nini. Mechi ya kwanza mara nyingi huwa inakuwa ngumu zaidi kwa sababu inakuwa bado ni mechi ambayo iko wazi kwa yoyote na hakuna ambaye ana chochote cha kujivunia. Kwa hiyo hesabu za dakika 90 za kwanza zimemalizika kwa Simba kupata uongozi wa goli 1, wakicheza kwa ukomavu wa hali ya juu kabisa, huku wakiwakosa baadhi ya wachezaji muhimu ambao tunakumbuka leo mtu kama Sadio Kanouté unamkosa katikati ya uwanja, sio pengo dogo kwa Simba kutokana na mazingira ya Kanouté, namna ambavyo ameperform kwenye mechi ambazo ametumika.
Sadio Kanouté,
Mtu kama Joash Onyango unamkosa, lakini bado unaweza kucheza home na kucheza bila kuruhusu wavu kutikiswa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa.
na niliona wakicheza hiyo nidhamu ambayo unaizungumza hata Simba, kwa sababu Orlando kama walikuwa wanaisikilizia Simba kuona hawa wanakujaje, lakini hata Simba Hawakufunguka kwa sababu tuko nyumbani kwamba twende tu.
No.
Nimeona ukimwangalia mtu kama kipindi cha kwanza, mtu kama Inonga hajavuka mstari wa katikati kipindi cha kwanza.
Kabisa.
Mwangalie Wawa, mwangalie Mkude ambaye alikuwa anacheza chini, Lwanga alikuwa anacheza juu.
Na Tadeo juu yake kidogo.
Mkude alikuwa muda mwingi yuko kwenye duara la katikati mwa uwanja. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanajua kabisa hawa tunawaheshimu, kwa hiyo tunaviziana.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi moja ambayo ina hadhi tunasema ile ya hatua ya robo finali.
Kabisa. Unajua nadhani nafikiri ni rahisi sana kujua kwamba Simba pia alimuheshimu Paris kwa kutazama hata lineup tu mwalimu namna alivyoipanga. Kitendo cha kuenda na mabeki wanne, alafu mbele yao una Jonas Mkude na Tadeo Lwanga, ni ishara tayari ya kwamba umeweka wachezaji sita takriban ambao wana uwezo wa kuilinda timu na kukaba vizuri.
Lwanga wa kukaba.
Alafu baadaye sasa hii sasa ndio iliyowapa uhuru pia Bernard Morrison, Pape Sakho, Peter Banda na Chris Mugalu ambao ni wachezaji wanne ambao wamepewa uhuru wa kujaribu kuwataki kwa namna yoyote, kuangalia namna gani timu inaweza kupata goli. Kwa hiyo ishara ya kwanza ilikuwa ni hapo kuanzia kwenye lineup kwamba mwalimu amejaribu kuwaheshimu Orlando akiwa anajua kabisa kwamba wana uwezo wa kumwadhibu popote. Hata ukitazama kwa rekodi tu alizonazo kwenye hatua zilizopita, wanaonesha ni timu ambayo inajua namna ya kucheza ugenini, na Orlando pia akamuheshimu Simba. Kwa ndio maana ikatokea aina fulani ya mechi ambayo ilijaa nidhamu sana. Umewazungumzia watu kama Enoch Inonga Baka. Unajua moja kati ya vitu ambavyo inawezekana vilikuwa vikiwafikirisha hata baadhi ya mashabiki wa Simba, unapokuwa na Enoch Inonga Baka na Serge Pascal Wawa, wote ni aina fulani ya mabeki wakati ambao huwa wanautamani sana mpira mguuni, wanatamani wakati mwingine kusogea, lakini angalia namna ambavyo walikubali kuivaa nidhamu kutokana na mahitaji ya kimchezo na wakaweza pia kuifanya timu iweze kufikia lengo.
VAR pia ili preview.
Ili review ndio.
Kwa ambao tulikuwa tunaangalia kwenye TV tumeona kwamba VAR ilikuwa ina preview, lakini baadaye ikaonekana matukio yote penati ilikuwa ni sawa, ni penati, na ile tukio halikuwa penati.
Na ya lile ambayo nafikiri ilimhusisha Shomari Kapombe pia alikuwa na mchezaji wa Orlando Pirates.
Ukiwa uwanjani pale watu walikuwa wanatamani waone refa anakimbia kwenye kile kiskrini pale.
Kwenye ile screen kumuona anaenda kuitazama.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani nione tukio lile angalau tuone isije ikaondoka hivi hivi. Tumesikia Nasibu Mkoma, tumemsikia Barbara hapo kuona na wenyewe bado matamanio yao na namna ambavyo alivyozungumza anaonekana kama karidhishwa na namna timu imecheza, na anasema timu ikicheza kwa hali hiyo basi wanaona nafasi ya kwenda mbele zaidi. Priva, naamini umeshuhudia mchezo huo Benjamin Mkapa hapo. Kwa mtazamo wako unaweza ukazungumziaje mchezo huo?
Kiufupi ulikuwa ni mchezo mgumu, ulikuwa ni mchezo mgumu sana, na hiki ambacho Simba wamekipata si haba, kidogo nacho ni kitu, ingawa mashabiki wengi wamezoeshwa na klabu ya Simba kwamba hapa akija mtu anakufa tatu, anakufa nne. Kwa hiyo walichokiona leo maybe inaweza ikawa surprise, lakini ukiwatizama Orlando Pirates mkazuzu ni timu kubwa sana barani Afrika, na kuna kitu ambacho kimeniogopesha sana kwa Orlando. Ulikuwa ukitazama display mkazuzu ya leo, Orlando ni kama walikuwa wana defend, sio?
Ndio.
Yaani kama muda mwingi walikuwa wako kwenye eneo lao, lakini ukija kwenye takwimu, ukiziangalia takwimu vizuri, utagundua licha ya kwamba Orlando walikuwa wana defend, lakini asilimia kubwa ya pasi zao walizipiga kwenye eneo la Simba, kwa maana ya half ya Simba.
La Simba.
Ukitazama wamepiga pasi ambazo zimekamilika 229, wakati pasi 137 wamepiga kwenye half ya Simba, lakini pasi 92 wamepiga kwenye half yao. Wakati ukiwaangalia Simba kwenye eneo la mpinzani wamepiga pasi 191, lakini Orlando wamepiga pasi 137. Kwa hiyo tofauti kama pasi 60 kati ya hizi timu mbili, kwa maana nani amepiga pasi kwenye eneo la mwenzake zaidi. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hii ni timu ya namna gani, kwa sababu timu inayo defend lakini inaondoka nyuma inakwenda mpaka eneo lako, wanapiga pasi idadi sawa na idadi ambayo umeipiga karibia waliopiga wewe. Lakini vile vile ukija hata kwenye long balls, wao hawajapiga long balls nyingi kabisa, wamepiga long balls 11, 17. Maana yake hawakuwa na pasi nyingi ndefu, walikuwa wanaondoka taratibu. Wakati Simba wao ilibidi kuondoka kwenye eneo lao au kuhama, wamepiga pasi takriban 44, pasi ndefu. Lakini huyu ambaye yuko away yeye kapiga long balls chache kuliko yule ambaye yuko nyumbani. Kwa hiyo inaweza kukuonyesha ni kwa namna gani kimbinu Orlando walikuja na plani nzuri ya wao kuidhibiti na kuinyima Simba kuweza kutanua na kucheza kama wanavyotaka. Lakini kingine Eta Kazuzu na Njenge. Mechi ya leo imetupa mambo makubwa matatu.
Yapi hayo?
Jambo la kwanza ni Simba amepata ushindi wa bao moja. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba kwa sababu amepata mahali pa kuanzia. Nimesema kwa mwanzo kidogo nacho kitu. Lakini jambo la pili, Orlando wametoa tuition ya namna gani unapaswa kucheza away. Yaani tuna idadi kubwa ya namba, no space, tukipata mpira hakuna kubutua, hakuna papara, tunaondoka kwenye eneo letu, tunakuja kwenye eneo lako. Lakini la tatu ambalo ndo baya zaidi, wameonyesha upande wa tatu wa pili wa shilingi wao wakoje, hasa dakika 10 zile za mwisho. Unaona namna ambavyo tempo yao ilibadilika baada ya kuruhusu goli, namna ambavyo walianza kuonesha kwamba wana kasi, wana uwezo wa kushambulia na waliweza kuishambulia sana Simba, na nadhani walipata kona tatu katika dakika zile za mwisho, zile dakika za 10 kuja mbele.
10 za mwisho ya.
Kwa hiyo wameonyesha kwamba wao wanaweza, hawajaja kudefend, ila kudefend ilikuwa ni game plan.